Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nimeokoka. Yesu ni Bwana ndani yangu. Majina ni Jane Kanini Muthenya. Wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninawakaribisha tena katika hii mtandao tena tukaongee kuhusu ndoa na wanandoa. Na kabla sijaenda kuongea, wacha tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa siku ya leo. Wewe ni Bwana na Mungu wetu na Mwokozi wetu. Tunakukaribisha mahali hapa. Ni asante kwa kutupea nafasi hii tuwe katika mtandao huu. Pokea sifa na utukufu. Roho wa Bwana ukanitumie kama chombo tu kuongea na wanandoa na ndoa zetu zikapone katika jina la Yesu Kristo. Naalika Roho wa Bwana mahali hapa, uwe nami mahali hapa. Roho Mtakatifu wa Mungu, nguvu zako na mamlaka zako siwe mahali hapa. Ukaweke nguvu haya maneno naenda kuongea na wasikilizaji na watazamaji, for your honor and glory. Na hii neno mahali itafikia mtu Yesu ikamsaidia. Asante Bwana, hatuwezi pasipo wewe. Karibu uwe pamoja nasi, na ni kwa jina la Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen, amen. Watu wa Mungu waseme amen. Jioni ya leo nataka kwenda kuongea kuhusu ndoa na wanandoa. Ndoa ni mpango wa Mungu. Na ndoa ni kitu kizuri sana ikianzishwa katika misingi mizuri. Na ndoa ni baina ya mume na mke, mwanaume na mwanamke wanakutananga. Mwanaume anapenda mwanamke na anamwambia kama wanasikizana kama wataoana. Nataka kusema nini? Ndoa inafaa kuwa na misingi. Na misingi mkiweka ndani ya ndoa itafanikiwa. Uwe ndoa, uwe umeokoka, uwe hujaokoka. Katikati ya ndoa ni kuelewana na kusema wakati mulisikizana mkasema tutaishi pamoja, tutaoana, tuwe mume na mke. Kitu cha kwanza, kuna vitu hufai kuangalia kwa wakati unataka mtu. Wale unaweza kuona mtu na useme, mimi hushangaa sana, nasikianga mtu akisema nataka mwanaume aliye na pesa ili anioe. Nataka mwanamke mrembo nioe. We umewahi jua ya kwamba pesa huisha, pesa huwa zinaisha, urembo unayeyuka. The more unaoa huo mrembo, atajifungua mtoto wa kwanza, wa pili, na urembo utaisha. Ukiisha, je, utakuwa na uwezo wa kukaa na huyo mama? Utakuwa na uwezo wa kumstahimili akiwa si mrembo? Maana usichana unayeyukanga kila siku. Je, we mwanamke ambao unasema unataka mwanaume aliye na pesa, je, hizo pesa zikiisha ama afutwe kazi, utakuwa na yeye, utamvumilia? Nataka kusema nini? Usioe mtu kwa sababu ya pesa. Sisemi pesa ni mbaya. Usioe mtu kwa sababu ya urembo. Usioe mtu kwa sababu unasikia anaongea vizuri. Wanaongeanga vizuri wakiwa nje, lakini wakiingia ndani wanangeuka. Nataka kusema nini? Oa mtu kwa sababu ya upendo. Upendo ndio kitu cha maana ndani ya ndoa. Na mtu akimpenda mwingine, hakuna wakati atamdharau kwa sababu hana pesa. Hakuna wakati atampuuza kwa sababu hana pesa. Hakuna wakati urembo utaisha na umchukie, maana upendo ni kitu kiko ndani. Kijana, enda uoe mtu ambaye unapenda. Wewe unasikia roho yako inampenda na yeye pia anakupenda. Usipende mtu ambaye hakupendi. Ndoa ni upendo. Na mkipendana tu hivyo, mtavumiliana kwa mateso. Kazi ikiisha utampenda, urembo ukiisha utampenda, kwa sababu upendo ni kitu kiko ndani ya roho ya mtu. Kwa hivyo ndoa si pesa nyingi. Ndoa si urembo. Wanaume, kuna kile mnaangalianga. Je, hicho unataka, hiyo miguu unapenda kubwa, nono, wakati atagonjeka iyeyuke, hautampenda tena. Utaenda kutafuta mwingine aliye na miguu mizuri. Utaenda kutafuta mwingine aliye na urembo, maana huyo wako urembo umeisha. Na wewe mwanamke ambao unatafuta mwanaume ako na pesa, huyo akifutwa, utaenda kutafuta mwanaume mwingine. Hiyo ni biashara. Kuwa unatafuta mwanaume ako na pesa. Upendo. Nasema ukisikia mtu ndani ya roho yako nampenda, na yeye naye pia anakupenda, oaneni kwa upendo.
Sisemi pesa ni mbaya, but nasema kwa nini ndoa nyingi sahi watu wanalilia, wanataka watoke kwa ndoa. Kile kingine kwa ndoa ni nini? Kuongea lugha moja. Tukisema ni kuenda mbele, endeni mbele. Na heshima ndio kitu ingine ya pili. Ya tatu, kunyenyekeana, na ya nne, msamaha. Ukikosewa na mwenzako, uwe akukosee tu, msamehe. Wacha mambo yale yametendeka, msameheane na yarudishwe nyuma, muende mbele. Kingine ni kuvumiliana kwa mazuri na mabaya. Kiwa kweli kuna upendo, mtu hata kwambia anataka kukuua. Kiwa kuko na upendo, hautakuwa na fear ukikaa na mtu. But nasema wanandoa muoane kwa upendo. Wale mlio ndani ya ndoa, maybe uliolewa na ukajikuta ndani. Lainisha hiyo ndoa yako kwa upendo. Mke nyenyekea mume, naye mume sikiza mke wako. Mahali iko kuachana si ndawa. Uko ndani ya ndoa, unasumbuana na mume. Ati unasema si mwaminifu. Nasema mke wako si mwaminifu. Alikuwa hivyo tu ukimuoa. Si ati hakuwa hivyo. Ni vile alikuwa amejificha ili umuoe. Cha maana ni nini? Mkae chini muongee maswara yale inawasumbua. Na kutoka hapo mnapata njia pamoja na mnasameheana. Kuna kitu kingine kinaitwa nini? Weakness. Weakness ndani ya ndoa. Unaweza kuwa ulioa mtu na hukujua kama ako na weakness. Weakness ni kitu ulioa mtu akiwa nacho. Lakini tabia zingine, tabia mtu anaweza kuacha tabia. Ukikuta bwanako kuna weakness yake tu ya kimtu. Kuna weakness nyingi, wa kunuka meno, miguu inanuka, anapenda pesa, hiyo ni weakness. So, ni wewe utajua vile utakaa naye. Jua utampitia wanga wapi ili upate hizo pesa zake. Wanawake niwaambie hivi na wanaume. Kukiwa na upendo, hakuna kitu hakiwezi fanyika. Na Mungu wa mbinguni anaamrishanga baraka. Maana ndoa ni kitu kingine tofauti sana. Na ni Mungu alianzisha katika shamba la Edeni. Kwa hivyo nasema nini? Nyinyi ambao mnatafuta kuoana ama kuolewa, mnatafuta kuoa ama kuolewa, ujue unataka kuoa mtu wa aina gani. Utafute mtu ambaye roho yake inakupenda na yake inakupenda na wewe unampenda. Usioe mtu juu ni mnono vizuri, usioe mtu juu ako na sura nzuri, usioe mtu kwa sababu ako na pesa nyingi, usioe mtu juu ya nyumba kubwa, maana vitu zinaweza kuisha. Lakini upendo ni kitu kiko ndani ya roho ya mtu. Kwa hivyo mlio ndani ya ndoa na mnasumbuana, maybe we mama ukiongeleshwa na bwana unamrukia, nyenyekea kwa mume. Nyenyekea tu msikize. Na wewe bwana ambao usikizi mke, hamwezi jenga mboma ambao mkiwa msikizani. Kwa hivyo nasema nini? Ndoa ziimarike kwa heshima, kwa upendo, kwa unyenyekevu, kwa kusameheana na kuongea, kupanga mipango pamoja. Na kufanya hivyo, shida itaisha. Lakini kukiwa kuna shida, mjue watoto ambao wako ndani ya ndoa yenu. Mkiwa msikizani, au watoto ndio wanaumia na ndio wanahangaika. Huwezi danganya watoto, utawaambia wakalale, mpigane makelele hapo, but wanasensingi kukiwa kuko na amani na kukiwa hakuna amani. Kwa hivyo wanandoa, enda ukaangalie. Ikiwa mama we ni wa mdomo, kata mdomo kwa mume. Mwanaume na wewe, ikiwa uko na roho usikizi mke wako, msikize tu. Alafu mkuje na idea. Na yule atashinda mwingine kwa idea zile nzuri, mwelewane, mfanye hicho. Na kwa hiyo utakuta ndoa imeimarika, watoto wanakuwa na environment nzuri, watafurahia. Hakuna kitu kizuri kama watoto kuona mama na baba wakichekeshana. Wanafurahianga sana na wanafurahi. Mpaka mtu anatamani siku moja aolewe ikiwa ni msichana. Lakini ndoa ambayo iko na mashida, watoto wanasemanga, ikiwa ndoa ni kama hiyo ya mama na baba, sisi hatutaolewa. Mulainishe ndoa. Mkubaliane tu, mnyenyekeane. Na wenye ambao mnataka kuoa, umesikia vile nimekuambia.
Hizo vitu ukifuata hizo nini, ni mnono, ako na shibu, ako na figa, figa uisha. Aha, itaisha tu. Utakuja kujiuliza, je, huyu ni ile nilioa? Utaenda kutafuta mwingine wa figa. Mwanamke ambao unataka mwanaume ako na mali, mali inatafutangwa tu na inaishanga. Ikiisha utaenda kutafuta mwanaume mwingine ako na mali. Muoane kwa upendo. Ukisikia huyu upendo wako unafutia na yeye anafutia, oaneni na muweke misingi ya ndoa, ambao misingi ya ndoa ni amani, upendo, ushirikiano, kusameheana na kuongea lugha moja. Lugha moja si ati Kimasai, Kikamba, naongea lugha moja. Ukisema twende mbele, twende mbele. Na mkiwa watu wa aina hiyo, Mungu wa mbinguni atawabariki. Maana ndoa ni kitu kizuri. Wale wanasema ndoa haifanyangi kazi, inafanyanga kazi. Ikiwa kweli unataka. Inakataa kufanya kazi kwa sababu uliingia ukiwa hujui unaenda wapi. Uliingia tu juu ni kuolewa. Vitu zinakosekananga testi kabisa katika ndoa. But inabaki sasa ni lazima sasa mkae na upendo. Na ukipenda mtu umwambie utamuua, umfikirie vile utamvunja miguu. Upendo ndio nimeongea ndani ya ndoa na wale wanaenda kuwa wanandoa. Kwa hivyo jioni ya leo hayo ndio nimesema. Nimewashauri wanandoa na wale mko kwa ndoa mvumiliane. Na uangalie laini yako mama, mwanaume angalia laini yako. Wanawake wanapenda sana kupendwa na mabwana zao. Usimshushe, mwambie unaona unakaaje. Mwambie mke wangu uko mrembo sana. Hivyo utamuinua ile atafurahia. Na we mke pia, wanaume nao wakitoka kazini wamechoka. Akukute na sura safi, muulize umeshindaje mume wangu, karibu nyumbani. Muongeleshe vizuri, muulize kunaweza kuwa kuna shida. Asiingie kwa simu, atatoleangwa kwa simu na chakula. Akitoka hapo anaingia kwa simu, anaenda kulala na simu. Mkeep busy. Mkeep busy tu. Mume ni kama tu au watoto wako. Waume kwa control ni upendo tu na unyenyekevu. Hakuna kitu kingine kinatakikananga kwa wanaume. Upendo na unyenyekevu na heshima kwa mwanaume. Ukimfanya hivyo kila kitu utaona. Na ile ingine mama, ujifunze kuombea mume. Uombe tu, omba Mungu, omba Mungu, omba Mungu. Nimeongea ndoa kwa wanandoa, sijaongea kwa wale wameokoka ama hawajaokoka. Nimeongea kwa wanandoa, maana ndoa ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo, ninapoenda kumaliza, nasema Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Nasaidia yote, familia yote ya watu ambao wanajua Mungu, wameokoka, wanaenda kanisani. Ni nzuri sana. Mungu huwasaidia na huwapea mawaidha. Kwa hivyo nataka kusema nini? Nyinyi wanandoa mmeoana ambao mjaokoka. Na wale vijana wanataka kuoa na wasichana wanataka kuolewa. Ikiwa hujaokoka nikwambie msingi tu ni Yesu ndani ya ndoa. Hakuna mtu ahitaji Mungu. Hakuna mtu ahitaji Mungu. Na hizi vitu zote nimekuelezea zitakusaidia ikiwa uko ndani ya Mungu. Kwa hivyo kuna kitu nataka kusema hapa. Nataka kuwapigisha toba. Yule unataka kuokoka, sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi zangu na makosa. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaamini ya kwamba ulikufa msalabani na siku ya tatu ulikufa msalabani, ukazikwa na siku ya tatu ukatoka kwa wafu, na wewe ndiye Bwana. Siku ya leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. E Yesu, nimekupokea kuanzia leo. Niongoze, nijaze na Roho wako aniongoze. Na ni katika jina la Yesu nimeokoka na kuamini. Amen. Kwa nini nimefanya hivyo? Mimi ni mtumishi wa Mungu na ninapenda sana kuelekeza watu katika njia za Mungu. Kwa hivyo unapoenda kuwa mwanandoa ama uko ndani ya ndoa, ujue ndoa yote ambayo ina misingi ya Mungu ina shida. Muokoke tu. Maombi ndio inamaliza kila kitu. Maombi huvunja ngome za shetani. Maombi huondoa vifo. Maombi hutoa usherati kwa ndoa. Maombi, maombi, maombi. Mama, baba, ombeaneni na Mungu wa mbinguni atawatenda mema. Kwa hivyo mkabarikiwe sana jioni ya leo, na Mungu wa neema awarehemu na washindanie. Asante. Wacha tuombe maombi ya mwisho. Baba, ni asante kwa siku ya leo. Nimeongea mambo ya ndoa na wanandoa. Mungu wa neema ukatembee, Mungu wa neema ukatende mema. Ukawasaidie wanandoa, Ukawaongoze kwa njia zako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Ukatawale kwa yote atasikia. Na yule atakayeenda kuokoka, Mungu wa neema umsaidie pia na kumwonyesha njia kwa aende kanisa ambao inaongelelewa kuhusu dhambi. Asante Bwana, ile inaongelewa kuhusu dhambi ni mbaya, ili akalelewe katika mazingira ya wokovu. Baba, ni asante na ni haleluya. Waongoze watu wako, watendee mapenzi yako. Saidia huyo mama analia kwa ndoa, saidia huyo bwana wakaweze kuwa na kusikizana na kuelewana. Saidia kijana, saidia msichana anayetafuta mtu wa kumwoa, ili kukawe na misingi mizuri. Waongoze katika njia zako, unganisha watu, kila mtu na ubabu yake. Asante Bwana kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen.